Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Mheshimiwa Shadya ametoa kauli hiyo akiwa ameambatana na viongozi wa jumuiya wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kusini Pemba, wakati akitoa msaada wa Pampers na nguo kwa familia ya mtoto mwenye matatizo ya kiafya huko katika hospitali ya wilaya ya Vitongoji. Amesema lengo la utoaji wa msaada huo ni kujiweka karibu na wananchi sambamba na kutoa wito kwa akina mama kujitokeza kuomba msaada pindi wanapokabiliwa na matatizo mbalimbali kwenye familia zao.
Leo hii nimefika katika hospitali ya Vitongoji kuja kumwangalia mama huyu ambaye mtoto wake amelazwa. Lengo la kufika hapa ni kuja kumfariji huyu mama mtoto ambaye mtoto wake anasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya, na nimekuja hapa kumkabidhi vifaa ambavyo ni Pampers pamoja na nguo, ambacho ni kitu muhimu alichokihitaji wakati yuko hapa katika hospitali hii viweze kumsaidia kwa ajili ya mtoto wake. Na lengo sisi tupo kama viongozi wanawake, ni lengo kuwasaidia akina mama hata akina baba ambao wanafikwa na matatizo mbalimbali, ili kuona kwamba viongozi wao tuko nao karibu nao. Lakini nichukue fursa hii kuwaomba kina mama wote ambao wana watoto wenye matatizo mbalimbali wasione shida kujitokeza. Sisi viongozi wao tupo kuwasaidia, lakini pia na serikali ipo.
Daktari bingwa wa magonjwa ya ndani hospitali ya wilaya ya Vitongoji Khatibu Shame Khatib amesema hali ya mtoto huyo inaendelea vizuri, pamoja na kuwashukuru wadau mbalimbali wanaojitokeza katika kuisaidia familia ya mtoto huyo.
Kiujumla Hamida anaendelea kama ndio kushuhudia zile klipu zake kule kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa kuna tofauti kubwa sana ambayo sisi inatupa faraja, inatupa amani kwamba huko tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Na tunashukuru support ambayo tunaipata kutoka kwenu viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Hili kwetu sisi pia linatupa faraja kwamba huyu ni Mzanzibari, ni Mtanzania, lakini kumbe ana wenzake. Na jambo la kushukuru kwa tuwashukuru sana kuja kwenu. Ni jambo ambalo linatupa faraja sisi, sio kwa Hamida na familia yake tu, lakini pia na kwetu sisi kuona kwamba kumbe tuko pamoja katika hili.
Naye mama mzazi wa mtoto huyo Riziki Hamisi Ali ameshukuru kwa kupatiwa msaada huo na kuwaomba watu wenye uwezo wa kifedha kumsaidia ili aweze kuondokana na hali hiyo.
Nashukuru sana binadamu wenzangu kuona mtihani wangu, mkarudi mkanifika hapa, mkaja mkazidi kumuona kwa macho yenu. Kwa hiyo sina budi kwa kuwashukuru, asanteni sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa imani na fikira mpaka mkaja hapa mkamuona. Kubwa kwa kweli sina zaidi, hali yangu mwaiona na mtihani Mwenyezi Mungu alionipa. Sasa hivi si hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yake afadhali, hajambo vizuri, kuja na kunywa na chakula chengine kisha sagwa kwa blender vile vile unamlisha na kula shiba yake, isipokuwa choo tu kinafanya tabu kidogo, hawezi kusukuma. Nashukuru Mwenyezi Mungu, si hapa wamekuja wingi tu kunisaidia. Kwa kweli sija wahesabu, lakini nasaidiwa sana si hapa, nashukuru.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.